Shalom, shalom wandugu wapendwa, ni mimi wenu tena Shagayo Byankuba. Ninakuja machoni penu kuwaambia yale ambayo Mungu anataka tuzungumzie leo. Tuombe. Mungu wa neema, Mungu wa baraka, ninakushukuru, nasema asante kimbilio, asante msaada. Hakuna Mungu kama na Mungu wa Israeli. Ninakushukuru Mungu usiyeshindwa na kitu, Bwana na mfalme wangu. Hakuna Mungu kama na Mungu wa Israeli. Asante kwa kuwa uko mzuri Baba, utukufu na heshima zikurudilie kwa kuwa Mungu uko mwema. Asante Mungu kwa maana utenda kufungua masikio ya kila mmoja atakayesikia neno hili. Mungu wa kuitwa na kuitika, ninakuhitaji Bwana na mfalme wangu. Asante kwa kuwa uko mzuri Mungu. Asante Mungu kwa maana maneno yote ambayo nitayanena hapa yatatoka kwako. Ninaomba unisaidie Mungu, nisipunguze wala nisiongeze, katika jina lako Yesu Kristo Bwana na mfalme wangu. Amina. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni mimi wenu tena Shagayo Byankuba. Nataka kuongea nini? Kuna message ambayo niliweza kuipata wiki ambazo zilizopita, ambayo inasema kuhusu jinsi nani machafuko yanaingia madhabahuni. Machafuko yanaingia madhabahuni. Mu madhabahu muko machafuko mengi sana. Uchawi, wizi, usharati, uongo. Uongo. Mungu anagazabika sana na mambo ambayo watu wanayafanya. Kuna watu wako wanafikiria kama ni muzaa, Mungu hapiniraki tena, Mungu hakuage tena na azibu. Lakini ninajua kwamba Mungu bado ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajawahi kubadilika. Mungu bado anaadhibu. Mungu bado anafanya kazi yake kama gisi alifanyaka hapo kale. Tukienda katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wake wa 7 inatuambia nini? Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bado watu wanavuna. Bado watu wanavuna yale ambao wanayafanya. Bado watu wanavuna. Ukatae, uitike, ujue kama utavuna yale ambayo utayafanya. Tukiangalia katika kitabu Daudi, Mungu alimuita l'homme selon mon cœur. Lakini wakati alimwadhibu Daudi alikuwa mwepesi kuomba msamaha. Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini akikufanya Mungu amfanyie alipe kile ambacho aliweza akafanya. Sio Daudi tu, ni wengi. Ni wengi walilipa. Ni wengi. Samson alilipa. Ingawa alikuja kuomba msamaha, lakini alilipa. Ni wengi ambao yote ambao waliyafanya waliyalipa. Na wewe na sisi leo mpaka saizi chote chenye tuko tunafanya tuko tunalipa. Sasa usicheze kuona kama Mungu hakuna kile unafanya tena, mko mnachezea madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Watu wako wanachezea madhabahuni. Jameni, Mungu anakasirika, Mungu hataki. Mungu hapendi. Mungu hataka kila mtu anyooke. Mungu hataki mwenye dhambi aende kuzimu. Mungu anataka kila mtu ajirudi ndani, ajirudi amo. Hii ni ujumbe ninakupatia. Kama majuzi juzi tena niliona pasta ikuwa naomba, lakini mambo yenye alikuwa anasema ni kama ni bla bla bla, na watu huku pembeni wako wanacheka, balicheka kabisa sana, balicheka sana. Jiulize kama wewe kiongozi, wewe ambao unaongoza kondoo, lakini vitu ziko zinatoka midomo yako ni bla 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 bla. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mungu atuhurumie sana. Ninasema hivi, si mimi nasema, ni Mungu ndio anasema. Anasema tuache mabaya, turudie ndani ya njia yake. Turudie njia yake. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Karibuni Yesu anakuja. Dalili zote zinaonesha kwamba Yesu yuko mlangoni.
Yesu yuko mlangoni. Kuna mabari mingi tulikuwa nasikiaga zamani, ulikuwa unawazaka tu kama ni mabitu tu, tulikuwa tunawazaka tu ni mabitu tu, ama haviwezi fika, ama ni vitu tu vyenye banazoea tu kuongea hivyo. Hakuna mwanazoea kuongea. Ni mambo yenye yako yanaenda kuonekana, mambo yako yanaenda kutendeka, mambo yote ambayo tuliambiliwa na manabii tuko tunayavivre sasa. Angalia maflood ziko everywhere, ziko fasi yote, batu bako wanalia fasi yote, hakuna amani. Ni kitu ambacho kilisemekaka. Yesu anakuwa mlangoni. Tutubu, tuache zambi, tuache njia zetu mbaya, tuache njia zetu mbaya, tumfate Kristu peke yake. Anasema tumfanane. Kama uko mtoto wake ni lazima umfanane. Mungu atuhurumie sana wapendwa. Mungu atuhurumie sana. Surtout viongozi, njo niko nasemea viongozi. Viongozi, viongozi. Tumurudie Mungu. Tumurudie Yesu. Huu ni ujumbe ambao ninakuletea. Anasema tumurudi yeye. Tumurudi Yesu Kristo. Bado anatungoja, bado neema iko. Bado neema ingali. Lakini wakati atakuja hakutakuwa kujitetea. Wala mauti yakija hakuna kwenye utaenda kujitetea. Hakuna kwenye utaenda. Uanze kumwambia aseme nilipitwaka, bilikuwaka hivi, biliendaka hivi. Hakuna kujitetea. Mungu atuhurumie sana. Hayo tu machache ndio yenye nilikuwa nayo. Nataka nikuambie kama Mungu anakutaka, anataka umurudilie. Uache mabaya, tuache unafiki, tuache uasherati, zinaa, uchawi, wizi. Sina haja ya kwenda madetai, lakini najua kila mtu mwenye atapenda kusikia, atasikia na ataelewa nini ninakiongea. Ya mambo niliyaona, niliyaonyeshwa hivi. Alafu huko nakuta pasteri mwingine haiko hata capable ya kuongeza kondoo. Haiko capable. Mimi anajiweka tu kwenye anajiweka. Mungu atusaidie sana. Lakini neema bado iko. Tusichezee hii neema. Itaenda isha. Hivi vyetuko tunaona ni vya muda kidogo sana. Ukiangalia kwanza siku ambazo tunaishi mdunia ni siku kidogo ke siku ambazo tunaandaliwa. Tunaandaliwa siku nyingi kuliko zenye tunaishi. Na ujiulize tu, kuna watu wako kufa na 0, ba inane, ba 5, ba 10 ans, ba 15 ans, ba 20 ans, 25 ans, 30 ans. Yaani kila mtu iko naenda na umri wake. Atujulizake wale wote wanaenda kae. Tunafikiria tu kama sie tuko spéciale, sie tukingaliki, sie c'est comme si tuko ba intouchable. Tunasababu kama kesho kuko fasi kwetu tunaenda. Mungu atusaidie, atusaidie na tujue kujirudia na kujirekebisha. Neno hili likubariki mpendwa ambao utanifuata na kunisikiliza. Asante Baba wa mbinguni, na kushukuru Mungu. Asante kwa kunifanya nitoe mzigo huyu. Mungu, sifa na shukrani zikurudilie kwa kuwa Mungu uko mwema. Asante Kristo. Asante kwa maana message hii Mungu utafikia mwenye nayo. Asante Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, Mungu mwenye uweza. Asante kimbilio, asante msaada. Baba, naomba Mungu enda kuokoa, enda kugusa yule mlengwa ambaye Mungu neno hili lilikuwa limeendea. Ninaomba umubadilishe Yesu Kristo. Asante kwa kuwa uko mzuri, uko mwema. Naomba hivi ni katika jina lako Yesu Kristo, Bwana na mfalme wangu. Asante kiongozi, ponya moyo wa kila mmoja Bwana. Naomba hivi. Amen.